Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Leo napenda kuzungumzia jambo moja, nalo ni kuhusiana na vichinjwa na viwindwa, na tutamzungumzia mnyama adhabu anayejulikana hivyo kwa lugha ya Kiarabu, na mnyama huyo amekuja kwenye hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutazungumzia mambo mawili: hukumu ya kumla dhabu ambaye wengine husema kwamba ni kenge, wengine husema ni mburukenge, lakini tutamwangalia mnyama huyo ambaye ni adhabu aliyekuja kwenye hadithi, hukumu ya kumla. Na jambo lingine ambalo tutalizungumzia ni tofauti kati ya mnyama adhabu aliyekuja kwenye hadithi na mnyama mwingine ambaye hufanana kidogo kwa mbali na mnyama huyu dhabu anayejulikana kwa lugha ya Kiarabu kama alwaral. Alwaral, tutazungumza na tutaelezea tofauti kati ya mnyama dhabu na alwaral, na je, alwaral anafaa kuliwa au hafai kuliwa? Tukianzia na hukumu ya kumla adhabu, zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa zimetajwa hadithi hizo ndani ya Sahihu al-Bukhari, ndani ya Sahihu Muslim na vitabu vya sunna vingine vimetaja mnyama huyu na hukumu ya kumla mnyama huyu adhabu. Hadithi ya kwanza katika Sahihu al-Bukhari, lakini pia ipo ndani ya Sahihu Muslim. Kwenye Sahihu al-Bukhari kitabu Adh-Dhabaih was-Saidi, hadithi ya Abdullah ibn Umar, anasema al-Imam al-Bukhari: hadathana Musa bin Ismail قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن دينار. عبد الله بن دينار anasema sami'tu ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, nilimsikia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma akisema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adh-dhabbu lastu akuluhu, dhabbu mimi simli, wala uharrimuhu, na wala simharamishi. Hiyo ni ndani ya Sahih al-Bukhari, halikadhalika hadithi yapatikana ndani ya Sahihu Muslim. Kwa hii ni nas na ni dalili juu ya uhalali wa kula dhabu. Kwa hiyo dhabu, huyu mnyama analiwa, hukumu ya kumla ni halali. Na hadithi nyingine pia ametaja hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alivyoingia kwa Maimuna yeye na Khalid bin al-Walid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa dhabu, mnyama dhabu, sawa sawa awe ni kenge au ni mburukenge, lakini bidhabbin mahnudhi, ameletewa dhabu ambaye amechomwa. Baadhi ya waliokuwepo pale katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema kwamba akhbiru Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bima yuridu an yaakula, muelezeeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kile anachotaka kukila. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mkono wake, kwa maana hajaendelea kula. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia aharamun huwa ya Rasulallah, je, huyu dhabu ni haramu ewe mjumbe wa Allah? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, hapana, sio haramu. Kisha akasema walakin lam yakun biardhi qaumi, lakini huyu dhabu sawasawa ni kenge au ni mburukenge kama tulivyosema, hakuwepo kwenye ardhi ya watu wangu kule Maka, hakuwepo. Faajiduni aafuhu, sasa najikuta mimi nachukia kula nyama yake. Qala Khalidun, akasema Khalid bin al-Walid, fajtarartuhu, mimi nikamchukua huyo kenge, faakaltuhu, nikamla. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzur, na ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia. Kwa hiyo kenge ameliwa au dhabu ameliwa kwenye meza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia. Lakini pia kuna hadithi nyingine nyingi ambazo zinaeleza uhalali wa kula mnyama huyu dhabu. Na kumla mnyama huyu, jumhur na jopo la wanawachuoni, madhhabu ya Imamu Malik, madhhabu ya Imamu Shafi'i, madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbali, wote wametaja kwamba mnyama huyo analiwa na uhalali wake hauna shaka wa aina yoyote, kama vile Masala haya unaweza ukayakuta yametajwa na uhalali huo umetajwa kwenye vitabu mbalimbali kama Majumuu ya Imam Nawawi, Al-Mughni ya Al-Muwaffaq bin Qudama rahimahumullahu ta'ala, na wengine katika ahlul ilmi kwenye vitabu vyao. Isipokuwa wapo waliosema kwamba kula mnyama huyo ni karaha, ni karaha kama vile alivyotaja nani Al-Imamu Abu Hanifa. Al-Imamu Abu Hanifa ametaja kwamba ni karaha. Kwa hukumu ya kumla mnyama huyo katika kauli sahihi na zenye nguvu ni halali. Kinachofuatia hapa tutataja tofauti kati ya mnyama huyo adhabu na mnyama mwingine ambaye kidogo hushabihiana na adhabu. Naye mnyama huyo ni huyu hapa anayejulikana kwa jina la alwaral. Alwaral huyu kwanza hukumu yake hafai kuliwa, hafai kuliwa. Wametaja baadhi ya ahlul ilmi kwamba alwaral huyu ana sumu, alwaral ana sumu, na ndio walipoulizwa baadhi yao wakatoa hukumu kwamba ni haramu kumla, japo baadhi ya watu wanamla wa pale watakapomtoa ile sumu yake huyu mnyama alwaral. Na huyu waral ukimwangalia ni huyu kenge ambaye ameenea maeneo ya kwetu, ambaye hula kuku na hula vifaranga na wadudu wengine. Sasa moja kwa moja tutataja tofauti kati ya adhabu aliyekuja kwenye hadithi anayefaa kuliwa na huyu kenge ambaye ni maarufu sana huku kwetu, ambaye anaonekana kwenye mitaa sehemu mbalimbali akiwa anakula kuku, anakula vifaranga na vinginevyo. Tofauti nitakazotaja ni kama tofauti nne. Kwanza, tofauti ya kwanza ni umbile au mwili wa mnyama adhabu na mnyama alwaral, huyu kenge. Kenge maumbile yake au umbo lake ni kubwa, ni refu kuliko adhabu. Kenge ni mrefu, ni mkubwa kuliko dhabu. Na dhabu huyu ambaye analiwa umbile lake ni dogo, lakini pia ni mnene. Anakuwa ni kidogo, ni kifupi, lakini ni kinene kuliko alwaral ambaye ni kenge. Yeye anakuwa ni mrefu na anakuwa mwembamba, anakuwa mwembamba, anakuwa mwembamba. Na tofauti ya pili, hiyo ni tofauti ya kwanza kwenye mwili. Tofauti ya pili ni tofauti iliyopo kwenye ulimi wa dhabu na ulimi wa alwaral, huyu kenge. Ulimi wa adhabu ni mfupi na ulimi wa alwaral kenge ni mrefu. Lakini pia ulimi wa dhabu ni mpana kidogo na ulimi wa kenge ni mwembamba. Halikadhalika ulimi wa kenge akiutoa hivi, kule mbele kuna ncha mbili, kule mbele kuna ncha mbili, tofauti na ulimi wa adhabu anayefaa kuliwa. Hiyo ni tofauti ya pili, tofauti kwenye ulimi. Lakini pia tofauti nyingine kati ya dhabu anayefaa kuliwa na huyu kenge ambaye hafai kuliwa, anayejulikana kwa jina la waral katika lugha ya Kiarabu, ni tofauti kwenye mkia. Mkia wa dhabu aliyekuja kwenye hadithi, mkia wake ni mfupi, lakini pia mkia wake una pingili, lakini pia mkia wake ni mnene. Alwaral ambaye ni kenge, mkia wake ni mrefu na mkia wake pia hauna pingili pingili. Halikadhalika mkia wake si mnene, mkia wake si mnene kama wa dhabu. Dhabu ni mfupi halafu ni mnene na una pingili. Hiyo ni tofauti nyingine. Tofauti nyingine kati ya alwaral na adhabu anayefaa kuliwa ni chakula. Adhabu miongoni mwa vyakula vyake ni nyasi, majani majani sana, na baadhi ya vitu vitu.
na wala hali vitu vichafu vichafu. Lakini kenge ambaye ndio alwaral, yeye hula kama vile mijusi, vifaranga na wanyama wanyama baadhi ya wadogo wadogo anaowaweza, lakini pia saa nyingine hula au huwinda hata dhabu. Huyu dhabu aliyekuja kwenye hadithi huwindwa na huyu kenge na akaliwa. Ndio maana Waarabu hata unapoangalia kwenye kamus wanasema kwamba ni mnyama ambaye ni mustakdhara, mnyama ambaye Waarabu wanamuona ni mchafu, kwa hafai kuliwa, na kila kitu kichafu hakifai kuliwa. Kwa hizo ndio tofauti zilizopo kati ya adhabu na alwaral ambaye ni huyu kenge tunayemjua huku kwamba akiingia sehemu huwa anakula kuku, anakula vifaranga. Kwa huyu kenge wa hivi haliwi, japo baadhi ya watu wanakula na baadhi ya ikhwa wanamuua na kumwinda na kumla, lakini ahlul ilmi wamesema kwamba huyu haliwi, huyu haliwi. Unapoangalia fatwa ya Al-Allama Ibn Uthaymeen inaashiria kwamba anaona mnyama huyu ni haram, haliwi, kwa sababu aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusiana na kujitibu kwa kupaka mafuta ya alwaral huyu kenge, akasema kwamba hakuna tatizo, lakini inapofika kwenye tahara mtu inatakikana asafishe pale kwa sababu ni najisi, na kitu ambacho ni halali hakiwi, mafuta yake hayawi ni najisi, mafuta yake hayawi ni najisi. Lakini pia Al-Allama Salih Al-Suhaimi ametaja kwamba alwaral huyu kenge ni haramu kumla, kisha akagusia kwamba japo baadhi ya watu wanamla, wanamtoa sumu na kumla, lakini kauli ya sawa ni kwamba haliwi. Kwa utakapoona kenge kama huyu tunayemjua watu wengi huku kwetu, basi huyo hafai kuliwa. Ama utakapomwona kenge kama yule aliyokuja kwenye hadithi, kama tutakavyoonyesha kwenye picha mbalimbali hapa, basi huyo ndiye anayefaa kuliwa. Na kenge wanaofaa kuliwa adhabu wako aina tofauti tofauti, lakini hizi sifa nilizozitaja hapa tofauti yake na alwaral huyu kenge zipo kwa wote. Ukifika huko Nigeria kenge anaweza akawa na rangi tofauti. Ukifika Saudia, ukifika Oman, ukifika Misri anaweza wakatofautiana kidogo, lakini sifa hizi zote zinapatikana kwa mnyama huyo adhabu. Labda watofautiane tu umbile, urefu kidogo na ukubwa kidogo, au na rangi, lakini wote ni hao hao adhabu. Wallahu a'lam.